بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أخذنا كم أدبا؟ أخذنا 6، 4، اليوم الخامس. طيب، الخامس أن يصبر على جفوة تصدر من شيخه أو سوء خلق. Adabu ya tano katika adabu za mwanafunzi mbele ya shekhe wake, katika adabu za mwanafunzi pamoja na shekhe wake. Alkhamis an yasbira ala jafwatin tasduru min shaykhihi au su'i khuluqin, asubiri mwanafunzi ala jafwa, ule ugumu, asubiri ugumu na shida inayotokana na shekhe wake au tabia mbaya za shekhe wake. An yasbira talibu ala jafwa tasduru min shaykhihi, ule ugumu na uzito na ugumu wa moyo wa yule shekhe au tabia mbaya za shekhe huyo, mwanafunzi asubiri. Qala wala yasudduhu dhalika an mulazamatihi wa husni aqidatihi, asema lisimzuie hilo au hayo yasimzuie na kumlazimu shekhe huyo, wa husni aqidatihi, na uzuri wa itikadi yake. Wayataawalu af'alahu allati yadhharu anna as-sawaba khilafuha ala ahsani tawil, avifanyie tawil, avifasiri vile vitendo vyake hivyo ambavyo vinadhihiri kwamba sawa ni kinyume cha vitendo hivyo, ala ahsani tawilin, kwa tawili nzuri na tafsiri nzuri. Qala wayabda'u huwa inda jafwati sheikh bili'tidhari wattaubati mimma waqa'a walistighfar, aanze yeye wakati wa ugumu na ukali wa huyo shekhe, aanze yeye kutoa udhuru wa tauba na kurejea mimma waqa'a, kwa hayo yanayotokea, walistighfar, na kuomba maghfira, kuomba msamaha. Wayansibu almujiba ilayhi, anasibishe hilo sababu inayowajibisha hivyo ainasibishe kwake yeye mwanafunzi. Wayansibu almujiba ilayhi, ainasibishe hiyo sababu inayosababisha ugumu wa shekhe, ainasibishe kwake kwamba huyo mwanafunzi ndiyo sababu kuwa shekhe mkali kiasi hicho. Wayajalu alatba fihi alayhi, ajalie ile kumlaumu ni juu yake. Fa inna dhalika abqa limawaddati shaykhihi, hilo linabakisha zaidi mapenzi ya shekhe wake. Wa ahfadhu liqalbihi, lanilahifadhi zaidi moyo wake. Wa anfa'u litalibi fi dunyahu wa akhiratihi, na hilo lina manufaa zaidi kwa mwanafunzi katika dunia yake na akhira yake. Mwanafunzi asubiri ukali wa shekhe wake, ukali unaotokana na shekhe wake, ugumu unaotokana na shekhe wake, au sui khuluqin, au tabia mbaya. Msifasiri tabia mbaya kwa maana nyingine, maki sasa hivi ikitajwa mtu yule ana tabia mbaya, watu wanafasiri vingine. La, la, sio hiyo tabia mbaya hiyo mnaoijua nyinyi, hamjafahamu eh? Haya, kwa hiyo sio tabia mbaya hiyo. Qala wa an ba'dhi salaf man lam yasbir ala dhulli at-ta'allum baqiya umrahu fi amayati al-jahala. Ipokewa kwa baadhi ya salaf maneno haya, asiyesubiri udhalili wa kujifundisha, udhalili wa wanafunzi, baqiya umrahu fi amayati aljahala, atabakia katika umri wake wote katika upotevu wa ujinga, atakuwa mjinga daiman, kama hataki udhalili wa kusoma. Kusoma kuna udhalili, lazima uwe dhalili, lazima ukiwa mwanafunzi unafundishwa uwe dhalili, si ndio? Lakini huwezi ukafundishwa na huku wewe ni mtukufu sana, wewe ni mtukufu sana zaidi ya huyo mwalimu mwenyewe, huwezi kusoma hivyo. Lazima uwe dhalili. Idhan man lam yasbir ala dhulli taallumi Baqiya umrahu fi amayati aljahala wa man sabara alayhi ala amruhu ila izzi dunya wal akhirah. Mwenye kusubiri juu udhalili huo, jambo lake litaishia kwenye utukufu wa dunia na akhira. Akisubiri udhalili huo wa kusoma, udhalili wa wanafunzi, basi mwishowe ataishi katika utukufu wa hapa duniani na akhira. Walibadhihim isbir lidaika in jafauta tabibahu wasbir lijahlika in jafauta muallima. Isbir lidaik, vumilia kwa maradhi yako, in jafauta tabibahu, ukimchukia huyo daktari wake, daktari wa maradhi hayo. Isbir lidaik in jafauta tabibahu, yani yule daktari akiwa naye ni mgumu wa moyo, msusuwavu wa moyo, hachukuliki, subiri kwa yale maradhi yako. Isbir lidaik in jafauta tabibahu wasbir lijahlika in jafauta muallima, subiri pia kwa ajili ya ujinga wako akiwa mkavu na mgumu huyo mwalimu. Ukimchukia mwalimu, lakini subiri ule ujinga wako, uondoe ujinga, wewe unapata ilmu kwa mwalimu yule. Kwa hiyo hata mwalimu akiwa ni jahil, akiwa ni mgumu wa moyo, wewe lakini unaondosha ujinga wako pale mbele yake kwa usubiria. Wasbir lijahlik, subiri kuondoa ujinga wako, inja fauta muallima, akiwa au ukiona ugumu wa mwalimu huyo. Wa an Ibn Abbas dhalaltu taliban fa'azzaztu matluba, nilikuwa dhalili wakati ni mwanafunzi, halafu nikawa izi na utukufu kwa kile nilichokipata, kile kinachotakiwa ambayo ni ilmu, nikiwa na izi nikawa na utukufu kwa vile nimepata ilmu ambayo ndiyo matlub. Dhalaltu taliban fa'azzaztu matluba. Waqala qablahu innal muallima wat-tabiba kilayhima la yansahani idha huma lam yukrama. Innal muallima wat-tabiba kilayhima la yansahani idha huma lam yukrama. Idha laysa illa, mwalimu na daktari wote wawili hawezi wakatoa nasaha wasipokirimiwa. Innal muallima wat-tabiba kilayhima la yansahani idha huma lam yukrama, hawezi wakatoa nasaha kama hawakukirimiwa na kutukuzwa. Waqala Muafa ibn Imran mathalu alladhi yaghdhabu ala alalim mathalu alladhi yaghdhabu ala asatini aljami', mfano anayekasirika mbele ya alim ni mfano anayekasirika kwa sababu ya nguzo za msikiti. Mathalu alladhi yaghdhabu ala alalim mathalu alladhi yaghdhabu ala asatini aljami'. Umefahamu eh? Mfano anayeghadhibika mbele ya alim ni mfano ambaye anaghadhibika kwa sababu ya nguzo za msikiti. Waqala Shafi'i radhiyallahu anhu qila li Sufyan ibn Uyayna inna qauman ya'tunaka min aqtari al-ardi taghdhabu alayhim. Aliambiwa Sufyan ibn Uyayna, kuna watu wanakujia wewe kutoka katika nje, yani aqtari al-ardi, sehemu za ardhi, wanatoka mbali mbali, wanakuja kufuata ilmu kwako. Taghdhabu alayhim, halafu wewe unaghadhibikia. Yushiku an yadhhabu au yatrukuka, inakurubia, wanakurubia kuondoka au kukuacha peke yako wewe na ilmu yako. Faqala lilqa'il hum hamqa idhan mithluka in taraku ma yanfa'uhum lisui khuluqi. Akamwambia yule msemaji kwamba wao basi watakuwa wapumbavu ikiwa wataondoka, watakuwa wajinga wapumbavu mfano wako. Intaraku ma yanfa'uhum, wakiwacha mambo ambao yanawanufaisha, lisui khuluqi, kwa sababu ya uovu wa tabia zangu. Ikiwa wataacha ilmu kusoma kwa sababu ya tabia zangu mimi nakasirika sana, watakuwa wajinga basi. Sawa eh? Waqala Abu Yusuf rahimahullah khamsatun yajibu ala al-insani mudaratuhum wa'adda minhum al-alimu liyuktabasa min ilmihi. Mambo matano ni lazima kwa mtu kukaa, kufanya ishra, yani kukaa nao vizuri, kufanya uzuri wa kutengamana. Akahesabu mambo hayo, halafu akaishia al-alimu liyuktabasa min ilmihi, Mwanawachuoni ili ichukuliwe ilmu yake. Mwanafunzi anatakiwa akae vizuri na mwalimu wake ili achukue ilmu yake. Lakini ikiwa wewe ni jeuri, wewe ni jeuri mutakabbir, lazima yule mwanachuoni ataficha ficha baadhi ya mambo, pamoja na kwamba ni haramu, ni haramu. Mwanachuoni mwalimu hatakiwi afiche ujuzi wake na ilmu yake. Lakini mwanafunzi akiwa jeuri kiasi hicho, mwanafunzi amfanyia jeuri mwalimu, mwanafunzi ana kibri, yule mwalimu ni binadamu, sawa? Mwalimu ni binadamu, si malaika. Lazima ataingia na kitu, huyu mwache tu na ujeuri wake, si ndio? Lakini aadhana Allahu min dhalik, tunamuomba Allah atuhifadhi na kuficha ilmu. Hiyo hiyo ilmu tulionayo ndogo, tunamwomba Allah asiifiche, tuitoe. Asadis, adabu ya sita, an yashkura sheikha ala tawqifihi ala ma fihi fadila wa ala tawbikhihi ala ma fihi naqisa au ala kasalin ya'tarihi au qusurin yuanihi. Mwanafunzi amshukuru sheikh, an yashkura sheikha ala tawqifihi ala ma fihi fadila. Mwanafunzi amshukuru sheikhi kwa kumsimamisha kwa jambo ambalo lina fadhila, lina ubora. Wa ala tawbihihi, na kumwaibisha, ala ma fihi naqisa, kwa jambo ambalo lina upungufu kwake. Au ala kasalin ya'tarihi, au kwa sababu ya uvivu unaomzukia, au kusurin yuanihi, au uzembe ambao anaofanya mwanafunzi huyo, au ghairi dhalik, au mingineyo, mimma fihi iqafihi alayhi wa tawbihihi irshaduhu wa salahuhu, katika mambo ambayo kumsimamisha na kumwaibisha kuna kumuongoza na kuna wema wake na kutengenea kwake. Wayuaddu dhalika au wayaudu dhalika min ash-shaykhi min ni'ami llahi ta'ala alayhi bi'tinai ash-shaykhi bihi wa nadharihi ilayhi. Alihisabu hilo kwa huyo shekhe ni katika neema za Allah mtukufu kwake, kwa yule shekhe, kwamba anampatiliza, anamtilia umuhimu na kumwangalia, kwamba akifanya kosa yule shekhe anamwona yule mwalimu mwanafunzi amefanya kosa, anamwadhibu. Amefanya jambo hili, anamwaibisha. Hiyo ni kuonesha kwamba yule mwalimu anamtilia umuhimu mwanafunzi yule. Sawa? Mwalimu au shekhe anapompa adhabu mwanafunzi, hii ina maana yule shekhe anamtilia umuhimu mwanafunzi yule ili amweke sawa. Si kwa ni adhabu anampa adhabu ili awache kusoma, la, anampa adhabu ile ili awe sawa kitabia na kitaaluma. Asidhanie kwamba la, yule mwalimu labda anataka kumfukuza pale, la. Qala fa inna dhalika amyalu ila qalbi sheikh, hilo litapondokea zaidi kwenye moyo wa shekhe, litamfanya ampende mwanafunzi huyo. Wa abathu ala li'tinai bimasalihi, na linapelekea zaidi kushughulikia na kutilia umuhimu maslahi yake mwanafunzi huyo. Kwa mwanafunzi anapoadhibiwa aone kwamba ni kosa lake yeye mwanafunzi, si kosa la mwalimu. Nafahamu? Ni kosa lake yule mwanafunzi, sio mwalimu kwamba anamwadhibu kwa kumchukia, sio kwa kumchukia, sawa? Anamwadhibu ili amweke sawa kitabia. Kuna mwalimu mmoja alikuwa akiadhibu adhibu sana wanafunzi. Sasa siku moja mwanafunzi mmoja alighibu, hakuja siku mbili au siku tatu. Sasa mwanafunzi yuko nyuma kule ya klasi, ile mwalimu, wewe ukuja jana eh? Jana ukuja na juzi pia, anisubiri hapo. Achukua fimbo, yule mwanafunzi akasimama akawa piga zile press up zile, kwamba haya njoo njoo. Shona bwana. Ne? Sasa mwalimu hakusudii kumwadhibu, lakini siku mbili bwana hakuja. Lazima mtie adabu ili asiendelee na ghiabu yake. Sasa yule bwana alipofanya vile, mwalimu ikabidi Mwalimu ikabidi anawe mikono, ile fimbo aiache aendelee kufundisha. Mazoezi yaanza bwana. Hujui yule ana belti nyeusi au nini? Allahu musta'an. Tayib, wa idha awqafahu ash-shaykh ala daqiqatin min adab, akimsimamisha shekhe, akimsimamisha mwanafunzi kwa adabu ndogo tu, au naqisatin sadarat minhu, au upungufu uliotokana au mwanafunzi, wa kana yaarifuhu min qablu, akawa anamjua huko nyuma, fala yudhiru annahu kana arifan bihi wa ghafala anhu, asidhihirishe kwamba alikuwa akimjua akaghafilika naye, bali yashkuru sheikha, bali mwanafunzi amshukuru huyo shekhe ala ifadatihi dhalika wa atinaihi biamrihi, amshukuru shekhe kwa ile ifada yake kwa mambo hayo na kutilia umuhimu jambo lake. Fa in kana lahu fi dhalika udhru, akiwa ana udhuru, wa kana i'lamu sheikh bihi aslaha fala ba'sa bihi, ikawa kumfahamisha shekhe ni maslaha zaidi kwake, sio vibaya. Wa illa tarakahu, vinginevyo atamuacha. Illa an yatarattaba ala tarki bayani al-udhri mafsada, isipokuwa yakipatikana kwa kuacha kubainisha udhuru mafsada, ufisadi, fayataayanu i'lamuhu bihi, hapo ni lazima amfahamishe. Asabi, adabu ya saba, alla yadkhula ala shaykhi fi ghairi almajlis al'am illa bistidhani, mwanafunzi asiingie kwa shekhe katika isiyo kwa majlisi am isipokuwa kwa ruhusa ya shekhe, sawaun kana sheikh wahdahu au kana ma'ahu ghayruhu, sawa shekhe alikuwa peke yake au alikuwa na mtu mwingine. Fa in istadhana bihaithu ya'lamu ash-shaykh wa lam ya'dhan lahu insaraf, mwanafunzi akiomba ruhusa ya kuingia kwa namna ambapo shekhe anajua kwamba huyu anaomba ruhusa ya kuingia, walam ya'dhan lahu, asimruhusu, insarafa, mwanafunzi aondoke. Wala yukarriru listidhan, asikariri hiyo kuomba ruhusa. Shekhe ashakisikia kwamba wewe unaomba ruhusa ya kuingia, lakini hakujibu, hakuruhusu, insarif, nenda zako. Wa in shakka fi ilmi sheikh bihi, lakini mwanafunzi akitia shaka katika kujua shekhe kwamba shekhe anajua kwamba mimi naomba ruhusa au hajui, hapo fala yazidu fil istidhani fawqa thalathi marrat, asizidishe katika kuomba ruhusa zaidi ya mara tatu, au thalathi tarqat bilbab, au zaidi ya mara tatu ya kugonga mlango asizidishe, au alhalqa, au halqa, kile kitu kinachowekwa cha kugongea mlango. Halqa ni kile kitu hasa ma yuallaqu alayhi liyuqra biha, kitu kinawekwa katika mlango ili kigongewe mlango, kitu cha kushika kama chuma, alafu unagonga ule mlango kwa chuma kile. Kwa hiyo hiyo pia ni kwamba asizidishe mara tatu, si ndio ilivyo katika sunna, alistidhanu thalath, alistidhanu thalath fa in udhina wa illa farji. Kwa hiyo asizidishe mara tatu kuomba idhni ya kuingia. Waliyakun tarqul babi khafifan biadabin biadhfari alasabi'i, pia huko kugonga mlango kuwe ni hafifu kwa adabu, kwa kucha za vidole. Unagonga mlango kucha ya vidole, usije ukamudhi shekhe, pengine ana mudhakara, pengine ana unaona. Thumma bil asabi, kisha kwa vidole. Thumma bil halqa qalilan qalilan, kidogo kidogo, sio tena kwa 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 kwa. Ni shekhe wa vipi anaitwa hivi jamani? Fa in kana almawdhi'u ba'idan al-babi wal halqa, ikiwa pale mahali ni mbali na mlango na hiyo halqa ya kugongea, hapo fala basa birafi dhalik, si vibaya kuinua sauti hiyo, biqadri ma yusmi'u, kiasi cha kumsikilizisha huyo shekhe, la ghairu, si vingine. Wa idha adhina wa kanu jamaa, akiomba ruhusa na wakawa ni wengi, yuqaddamu afdaluhum wa asannuhum, atatangulizwa yule aliye bora katika wao na yule aliye na umri mkubwa katika wao, bidukhul, kuingia, wasalami alayhi, na kumpa salamu, Thumma sallama alayhi al-afdal fal-afdal, kisha atampa salamu yule aliye bora, kisha aliye bora zaidi. Ikiwa ni wengi watakiwa waingie au wataingie baadhi, wanatangulizwa wale ambao ni bora katika wao na wale wenye umri mkubwa katika hao. Wayambaghi an yadkhula ala sheikhi kamila alhay'a, anatakikana mwanafunzi aingie kwa shekhe hali ya kuwa na sifa kamili, mutatahira albadani, haia nzuri, mutatahira albadani, hali ya kutoharisha mwili wake, wathiabi, na nguo zake, nadhifahuma, ay nadhifa albadani wathiabi, baada ma yuhtaju ilayhi min akhdhi dhufrin wa sha'rin wa qat'i raihatin karima, baada ya mambo mengine yanayohitajiwa, kukata kucha zake, nyele zake, kuondoa harufu mbaya katika mwili wake. La siyama in kana yaksidu majlis alilmi, hasa hasa mwanafunzi akiwa anakusudia majlis alilm awe na sifa nzuri, haia nzuri. Fa innahu majlisu dhikrin wa ijtima'in fi ibada, kwani majlisi ya dhikr na mkusanyiko katika ibada, majlisi ambayo malaika wanakuwapo, ni majlisi ya ibada, majlisi ya rehma. Tunatakiwa tuwe na haia nzuri katika majlis kama hizi, majalisul ilmi. Waman dakhala ala sheikhi fi ghairi almajlis alam, anaingia kwa shekhe katika isiyo kwa majlis am, wa indahu man yatahaddathu mahu, na wakati shekhe ana mtu anazungumza naye, fasakatu anil hadithi, wakanyamaza na mazungumzo yao, au dakhala washaykhu wahdahu yusalli, au mwanafunzi aliingia na wakati shekhe yuko peke yake anasali, au yadhkuru, au anamtaja Allah, au yaktubu, au yutali'u, fatarku dhalika au fataraka dhalika, akawacha hayo, au sakata, au alinyamaza, walam yabdahu bikalamin, asimuanze kwa maneno yoyote, au basti hadithi, au ukunjufu wa mazungumzo mengine, falyusallim, atoe salamu wanafunzi, wa yakhruj sari'an, na atoke haraka, illa an yahuthahu sheikhu ala almukthi, isipokuwa yule shekhe akimuhimiza abakie pale akae. Wa idha makatha, akikaa pia, fala yutilu, asirefushe kukaa kwake, illa an yaamurahu bidhalik, isipokuwa shekhe akimwamrisha hilo. هذه الفقرة طويلة وتم وقت الأذان الآن، فنكتفي بهذا القدر، والله أعلم.